Mumemsikia gavana? Now, Your Excellency, kwa hii panel tuko na kijana ambaye alikuwa beneficiary wa ile KYEOP. Na ni kijana ambaye sasa anafanya biashara kule Bungoma. Tulitaka tu atupatie experience yake na hiyo project ya kwanza na vile imemwezesha, na pia tueleze kama kuna changamoto, manake leo hapa tuko na gavana kutoka huko Bungoma, atatusaidia kutatua hiyo maneno.
Yes, Your Excellency, my dear President and the President of the Republic of Kenya. Naitwa Isaac Juma Busolo, natoka pale Bungoma, Kanduyi constituency, pale Khalaba Ward. Mimi nimekuwa beneficiary wa first call ilikuwa inaitwa KYEOP ambayo ilikuwa 2021 2022. Application ilipokuja, nika apply, nikachukuliwa, tukaanza kufundishwa kwanza life skill training. Kuanzia hapo tukaenda pia tukafundishwa about business training. So tulipokuwa nafundishwa life skill training, ilikuwa kutufundisha mambo na jinsi unavyoishi na watu, kuassociate na watu, alafu tukatrainiwa pia biashara. So when we finished that course, ikawa like tunangojea stipends ambayo ilikuwa ni 18,000 ya kwanza. Nilipopewa hiyo 18,000 nikashindwa ni biashara gani yenye naweza anza kwanza saa hii. Nikakuja nikawa challenged kwanza na we president, nikajiuliza kama huyu president wetu alikuwa anafuga kuku na amekuwa president, na nikasema mimi sinianze na kitu kikubwa basi kama nguruwe nimpige challenge. So ikawa ni hivyo, na nikaanza ku make bricks ya kutengeneza structure. Nikapiga bricks 15,000 nikauza na nikanunua iron sheet ambayo nilianza kujenga ile structure ya pigs. When I built that structure, tukapewa grants ambayo ilikuwa ni 20,000. Hiyo time tulikuwa napewa grants za 20,000 under KYEOP. Nikachukua pig. There is one of my neighbor pale nyumbani anafuga pig. Nikachukua one sow ambaye alikuwa pregnant already. Alikuwa pregnant 2 months. Nikachukua after 1 month akanizalia piglets 15. From those 15 piglets, nikawalisha. After 2 months, then I sold 5 piglets, Mr. President, ili inisaidie ku sustain mambo na kulisha wale wengine 10 pamoja na mama yao.
Sasa Busolo, sahii uko na piglets wangapi?
So far sasa niko na pigs 75.
Na unapanga kufanya nini?
Saa hii napanga nifungue hoteli kwanza. President, ukikuja pale Bungoma State Lodge, unaingia kwa hoteli yangu hapo unakula ugali ya nyama na pork, ukiingia pale kulala.
Asante. Makofi kwa Busolo. Now, Your Excellency, now to you, you have been so big and very consistent on inclusivity. Do you think Nyota has met your threshold, the threshold of inclusivity? Thank you.
Thank you very much. Kwanza vijana hamjambo. Mulembe. Asanteni sana. Mimi nimefurahi kufika hapa Mumias siku ya leo, na mimi nataka niwaambie pongezi nyinyi vijana mliofika hapa leo. Hii ni ishara ya watu wa kujituma, kwa sababu hakuna mtu hapa alipangiwa mambo ya Nyota. Si kila mtu alichukua simu yake na mkajipanga wenyewe, ama mlisaidiwa kujipanga? Si wenyewe? Yaani mlijituma ama mlitumwa? Mlijituma. Maisha ndio hivyo, kujituma. Tunaelewana jameni? Na ndio sababu what PS has asked me about inclusivity. This program, the Nyota program, we had an earlier program called KYEOP that was not as inclusive as this one. It was only in 17 counties. It benefited far fewer people. Isaac here was among the lucky ones. But when I came into office and there was a rollout of phase 2 of KYEOP, I asked our friends, the World Bank, that we need To redesign the program so that it becomes much more inclusive. I am sure that many young people in many different counties did not even know that there was an earlier program of Nyota. Ama mnajua wengi wenu kama kulikuwa na program ingine kama hii ilikuwa imetangulia? Because it didn't have as much profiling as we are doing here. So I instructed the minister then and the PS to sit down with the World Bank Group and redesign the project so that it covers every constituency in Kenya and every ward in Kenya, so that it is inclusive. That is number one. Number two, we also insisted that this project must cover young people, irrespective of whether they have gone to school or not gone to school. Today, what we are witnessing is that under this program, we have different categories of young people. We have young people who did not even manage to get to standard 8, but we are giving them a chance now. We are telling them, even if you may not have completed standard 8, even if you may not have completed Form 4, you have a chance to work with us so that we can help you acquire a skill. And we are looking for 90,000 young people so that we can make them acquire skills. We are going to pay for them to be trained. We are going to pay for them to be certified. We are going to give them stipends so that they can undergo through the course, because we want to lift everybody. That is what inclusivity is all about. It is about not discriminating people, even if they may not have made it so far in life. Number three, we are also under this program of Nyota, we are targeting young people, people who have skills. Kuna watu wengi ni mechanic, ni painter, ni fundi, electrician, mtu ambaye anafanya plumbing, lakini hajasomea hiyo plumbing, ni vile tu alienda kwa mjengo, akakaa hapo, akasoma soma, akajituma, akakaa na fundi, akaendelea mpaka akajua ile kazi, lakini hana certificate. Sasa mtu huyo tumesema, huyo ambaye alijituma pale kwa mjengo, yeye si fundi, lakini kwa bidii yake ameng'ang'ana mpaka sasa yeye ni fundi. Shida hana makaratasi ya kuonyesha yeye ni fundi. Sasa tumesema hata na wao sasa tutawafanyia certification, serikali tutawalipia na tuwapatie certificate so that yule ambaye ni mechanic amejituma pale, tutamfanyia certification na tumpatie sasa, anaweza kwenda mahali fulani atafute kazi ya mechanic. Yule ambaye ni painter ambaye hakusomea lakini sasa ako na hiyo taaluma ya painting, tutampatia certificate, tutamfanyia test certificate, alafu sasa anaweza kuendelea kwa kazi nyingine akiwa na stakabadhi ama certificate kwamba sasa yeye ni painter, huyo mwingine ni plumber, huyo mwingine ni electrician, huyo mwingine ni steel fixer, huyo mwingine ni ile ingine yote. So that is another. So we are picking up young people from different trades, watu ambao hawajapata nafasi kwa maisha, lakini tunawasaidia wafanye certification. Jambo la tatu, la nne, tumesema vile vile katika hii program pia watu wenye disability, watu ambao disabled people, people who wale wanaishi na ulemavu, pia tumesema hata na wao watakuwa katika hii program. Tumesema pia even refugees, wale vijana wa refugees wako kwa refugee camps, pia vijana wale tutawafikia. So that speaks to the element of inclusivity, because in the Kenyan society, sometimes we forget about people at the bottom of the pyramid, People who may not have gone to enough school, people who may not have certificates, people who may not be able. Na ndio sababu leo hapa pia tumeidentify vijana ambao ni watu wa kujituma, wako na biashara, lakini biashara yake ni ndogo, pengine anatumia 2,000, pengine anatumia 5,000, pengine anatumia 10,000. Ndio tumesema katika mkutano huu, nyinyi mlio hapa leo hapa tunainua biashara yenu, because we want to bring you, tunataka tuwainue muje mahali ambapo hiyo biashara yako inaweza sasa kuongezeka, na tutakuonyesha vile vile mbali na hii 25,000 ya leo na 25,000 ambayo mtatumiwa, baada ya hiyo utapataje 100,000 na utapataje 200,000 na tutaendelea na nyinyi kwa njia gani? Nyinyi mnanielewa? So that is the design of this program. And I want to thank the World Bank Group for agreeing with us to redesign this program so that it is more inclusive, it is more representative, and it is bigger, and it serves to reach as many young people in Kenya as possible. So that is the essence of this program. Asante sana.
Thank you, Your Excellency. Because you are my boss, siwezi kukata, lakini hiyo ingine ndakukata kidogo. Now, Your Excellency, here we have our governors here. Hawa vijana wetu umewa promise na wamekubali wakianza na hii 22 wataendelea na hiyo ingine, waendelee na hiyo ingine. Si ndio hivyo? 25. Wakianza na 25 watasonga mbele wakisonga, si ndio? Now, my question is to the governor, si ndio? Sasa governor, jana nilikuwa nauliza wafanyabiashara wana hofu. Wanasema